Nilikuwa sijui kama na mwanaume yule mwanamke. Alikuwa kumbe na mwanaume. Kadai mtoto wa kwake. Lakini kafanana na mimi, mtoto wangu, damu yangu. Akaambia mimi niitwe mjomba. Ila baba kuna Kiswahili alikuwa anaongea, nasema watoto zangu, subirieni tu. Maisha tu haya. Ila tona mama yenu atafika wapi? Ndugu yake shangazi yangu mimi, dada wa baba, akavunja ndoa ya kwa yule mwanamke. Nikaanza kumvizia mdogo wangu. Nikamkamata. Nikafika naye kwa shangazi. Kaniambia, wewe ndio kidume unajifanya kidume. Kaniambia naona umekuwa au sio? Kasema nataka upambane na mimi wakati bado mtoto sana, afu mtoto wangu. Kaniambia wewe hata kama umelisi ku upande wetu sisi, ila angalia. Chukua na huyu hapa, ondoka. Nikamchukua mchana. Nafika Morogoro mjini ti. Shangazi kaja na defender la maskari. Nakumbuka walikujaga watoto watatu. Walikuja pale akaniambia, binamu kaka yetu we. Umemtunza mama yetu vizuri, sisi tunakupenda, ila kwenye msiba usije. Kaka zetu. Alafu na upande wa ndugu wa marehemu ambao baba kaka zake dada zake wametoka Sumbawanga wamekuja hapa Morogoro, wameandaa kifo chako. Nilikuwa naota njozi nakimbizwa na mikuki. Nilikuwa nikitembea mitaani na biashara yangu, nzi nyuma wananifuata kama nimejinyea. Akaja ndo sasa akaniletea Lamek mdogo wake na Kanumba. Akaja nikaungana naye. Au mama mzazi ananivulia nguo.
Asante kwa kuichagua na kuendelea kuifuatilia Tiki TV, mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa. Nimebahatika kukutana na brother ambaye yeye historia ya maisha yake ni nzito kiasi kwamba haiwezi kuelezeka, na hata inawezekana wewe ambaye unaifuatilia Tiki TV muda huu, kama ungevaa viatu vyake usingetamani kudumu navyo hata kwa sekunde tatu. Alivyonielezea mimi imenistaajabisha, lakini yapo pia ambayo yanaendelea. Nikaona nisiendelee kusikiliza peke yangu, nikaamua nifuatilie kisa hiki na historia yake hii, mimi pamoja na wanafamilia wa Tiki TV. Ila kabla ya kumsikiliza, niwakumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha. Hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Niwatakie mfungo mwema ndugu zetu Waislamu, lakini pia Wakristo niwatakie pia mfungo mwema. Haya, habari brother?
Habari yangu salama kabisa. Kwa jina naitwa Saidi Mohamed. Ni mzaliwa wa mkoa wa Mpanda Katavi. Na maana nikisema mzaliwa wa mkoa wa Mpanda Katavi, baba ni mtu wa Katavi, mama ni mtu wa Kigoma. Katika familia yetu sisi tulizaliwa watoto wanne. Na tulienda kukaa katika mji wa Kigoma. Baba alitoka Katavi akaenda Kigoma. Aliishi kule na mama ambaye mama kule ndio kwao katika familia yake Ukweni.
Ukweni sasa.
Ila kukaa Ukweni alikuwa na mji wake kajenga. Maisha yale yaliendelea, yalikuwa maisha mazuri sana. Tuliishi vizuri sana. Baba alikuwa tajiri. Anasafirisha biashara nyingi kutoka Burundi kama mavitenge, anasafirisha samaki kuja Morogoro. Kiukweli tuliishi maisha ya raha sana. Kaka alipoanza kufika darasa la kwanza, tuliona maisha yalianza kuchange. Tukaona malumbano baina ya baba na mama, kutokuwa na maelewano. Kelele zilikuwa tunazisikia ndani,
Wakizozana
wakizozana kuhusu maisha yao. Sasa kwa vile tulikuwa ni watoto, kufuatilia mambo ya ndani, tukashindwa. Muda mwingine mara tunaona mara wanapigana ngumi. Ni kweli katika ule mji wa Kigoma, tukizungumzia katika matajiri wa ule mji, au nipataje kabisa Nguruka, baba alikuwa tajiri wa pili kutoka mama mmoja, alikuwa anaitwa Mama Desire, alikuwa ndio tajiri wa kwanza, afu anafuata ni baba.
Nikizungumzia utajiri mnaelewa. Basi yale maisha tukashangaa, mara tunapelekwa kulala kwa bibi, ugomvi wao, mara mama nyumbani haonekani, mara baba anatupikia chakula ye mwenyewe, mama mara haonekani, mara baba kaenda mtoni, mama akiwepo. Sasa tukaanza kuona ubaguzi kwa mama unaanza. Baada ya sisi watoto wa kiume tulikuwa ni wawili, watoto wa kike walikuwa ni wawili. Ule ubaguzi ulivyoendelea, mama akawa anapenda watoto wa kike, apendi wa kiume. Sawa, mama alikuwa ni mjamzito tena na mimba nyingine, akaja akajifungua mtoto wa kiume mwingine. Tukawa watoto wa kiume watatu, tukawa kike wawili. Mwisho wa siku mara ngumi, ngumi, ngumi. Sisi hatujui kinachoendelea, mara wakahama kwenye ile nyumba, tukahamia nyumba nyingine. Tulivyokaa kwenye ile nyumba nyingine, mdogo wake na baba alitokea Katavi Mpanda. Alikuwa kama na ugonjwa wa uchizi. Akaletwa kule kule kwa baba alikokuwa, kule kule Kigoma. Tupo pale, nilikuwa na kumbukumbu kipindi hicho, najielewa, mabaya naelewa. Yule baba mdogo alikuwa na uchizi, nilikuwa naona alikuwa anamfunga makamba nje. Ule uchizi wake sijui ulikuwa ndio uchizi wa mila. Ila tulishangaa tu ghafla tu tunaambiwa baba yenu yule katoroka yupo. Na kweli alivyotoroka, kumbukumbu nilikuwa nayo, hazijapita siku 4 siku 5 mama alikuwa ameondoka, hatukujua kaenda wapi. Ile nyumba tulikokuwa tunapokaa pale, baba alituhamisha tukaenda kukaa kwa bibi. Ile nyumba usiku iliwaka moto,
Eh?
iliteketea yote nyumba.
Kwa hiyo ni kama baba alijua au tunasemaje?
Yaani unajua ndugu mtangazaji, hilo swala mwenyewe linaniumiza kichwa.
Tuendelee. Baba akawahamisha usiku, nyumba ikawaka.
Usiku nyumba ikawaka. Mama alivyokuja alienda mtoni, akaja akamlaumu nani baba, akasema umetaka kuniunguzia watoto zangu, hii njama umeichora wewe, umetaka kuunguza watoto zangu. Kosa pale sasa ndio ikaanza kutokea chokochoko ya wazazi wetu. Mara kaishi maisha yako, mara na mimi naenda maisha yangu. Sasa unajua watu wakiwa matajiri wakubwa, kwa hiyo wanakutana na wanaume wazee wenzao ni wakubwa, mtu unashindwa, tulishindwa kujua labda mama ndio yupo na fulani, kutokana walikuwa ni watu matajiri wanakutana. Tulishangaa tu mwisho wa siku baba alinichukua mimi akaniweka begani, akamchukua na mtoto wa kike ambaye ananifuata mimi, akamweka mgongoni. Kaka kabebelea chakula, samaki, na baba kabebelea chakula. Tukaenda mpaka shamba. Kufika shamba mikono yetu jembe haijui, tushazoea maisha ya raha, tushazoea maisha ya kubembea kwenye mabembea ya starehe. Ndio sasa pale sasa kipindi cha na umri kama miaka 10, 9, 10, baba alishika mashamba akawa analima, anatufundisha jembe, tukaanza kulima. Ila baba kuna Kiswahili alikuwa anaongea, anasema watoto zangu, subirieni tu, maisha tu haya, ila tona mama yenu atafika wapi. Sasa sisi kumpeleleza tukawa tunashindwa. Nakumbuka siku moja baba alichumaga uyoga, akatupikia pale, tukala usiku. Ule uyoga ule ulikuwa kumbe ni mbaya, ina maana sisi tulizima tukataka kufa. Na maana baba alienda kukoroga uji haraka, akatupa, tukanywa, tukaamka. Mama alikuja kututembelea, tukajua ni mama yetu mzazi. Mama wao safi, imekuja kumtembelea baba, katuona sisi watoto. Tulikuwa tunakaa upande wa bibi mzaa mama, yani bibi mdogo. Ndio tulikuwa tumefikia pale.
Vizuri safi, katuletea pale samaki. Tulishangaa mama alivyofika pale akasema amekuja kumchukua mtoto wa kike.
Mm.
Ina maana nyinyi wa kiume naombeni mbaki.
Mm.
Na kweli alimchukua yule wa kike, tukabaki watoto wa kiume wawili.
Mm.
Mama akaondoka. Tukalima pale mahindi, tukazoea zoea jembe. Mwisho wa siku baba itakuwa naona maongezi na mama itakuwa kidogo sijui walielewana. Tulishangaa tena tumerudi tena kule kule kwa mama mjini.
Mm.
Tukakaa tena pale. Mama kusema ukweli, pesa aliyokuwa nayo kupitia mikononi mwa baba alikuwa huu mto umejaa hela ndio anachegamia.
Mm.
Anachegamia. Mto. Hela imejaa ndio anachegamia. Tulivyofika pale kukaa kwa mama tena, ghafla akaugua ndio baba.
Mm.
Aliugua ugonjwa mkali. Jamani, tuseme ombeni asiyakukute. Yaani bora uadisiwe. Baba aliugua ugonjwa mkali sana. Mama akatutafutia chumba tukapanga, akatutimua tena pale. Tukaanza kuhangaika na baba sasa. Mimi na miaka 10, afu kaka yangu ana miaka 13. Baba tena mbona hivi? Ilikuwa mwaka 99 tuliondoka na baba pale, alikuwa yupo hoi bin tabani nusu ya kufa. Mama akatupakia kwenye gusi, sio treni, gusi.
Gusini.
Yaani ile treni ya kubeba mizigo, bewa zinazobeba bewa za mizigo.
Mm.
Kwa ndo tukaingia mle na baba tukiwa na sufuria moja, alafu tukiwa na samaki, alafu na kidumu cha maji. Mimi na kaka tu
Mnaelekea?
tunaelekea kumpeleka baba kwao upande wa ndugu zake Mpanda.
Mm.
Tulifika pale Kaliwa. Da, siku hiyo treni haikupita.
Mm.
Station master alituambia usafiri hakuna.
Mm.
Ndipo sasa pale ukubwa nilipoanza kuona na miaka 10.
Mm.
Kiukweli tulihangaika na baba sana polini. Sana.
Mm.
Tunaenda sehemu, tunamweka, tunapika chakula, tunamlisha. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Hali mbaya.
Mm.
Yule station master akatuambia treni kwa siku 2 haitopita. Subirieni, kuna reli imeharibika, wiki fulani inayokuja Ijumatano itapita treni au litapita gari la mizigo, gusi la mizigo, manake treni ya mizigo.
Mm.
Mtaingia mle, taombeni, mtaenda. Tulikaa na ule msoto wa pale, msoto mzito sana, tukiwa tunajiangalia, mimi na kaka tunajiangalia tufanye nini, afu tukikumbuka maisha tuliyokuwa nayo na maisha tuliyokuwa nayo.
Mm.
Ila baba alikuwa anaongea, watoto zangu mwacheni tutaona. Sasa ile mwacheni tutaona, tujui ni nini. Na kweli Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa Tanzania, anakuja kufariki, sisi tupo Kaliwa pale.
Mm.
Inapita mazishi ya Mwalimu Nyerere 99, ndio sasa linakuja kuruhusiwa gusi, tukampakia mle baba, tukaenda mpaka Mpanda.
Mm.
Kipindi hicho Katavi ni ardhi ya Sumbawanga.
Mhm.
Ndugu zake walivyompokea pale, walitoa machozi, walilia.
Alichokuwa anaumwa.
Alichokuwa anaumwa kwa wakati wote tulishindwa kukijua ni kitu gani.
Mhm.
Wakampokea. Tuliona wanaanza kuchemsha viungu, wanamtengenezea madawa, wanaanza kumpika na madawa. Sasa sisi hatujui, maana tumetoka katika maisha ya kitajiri, mambo yale tulikuwa tuyajui. Ndio baadaye tunajua kwa kwamba kumbe mama alimloga baba.
Ah.
Mama alimloga baba amiliki ile mali.
Mm.
Ndugu zake walilia sana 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 sana, walisema huyu mwanamke tutaona atakachokipata.
Mm.
Na kweli baba akapona kama mila ya wazee.
Kumpa maji tunawapigia magoti, kuwasalimia magoti. Sasa baba alivyopona, baba mdogo sasa akaanza kutupeleka kwenye jembe shamba. Tulijua sasa ndio ni mateso sasa tunaoyapata. Ama kweli kuwa uyaone, ama omba yasikukute uadisiwe tu. Tukawa tunapewa matuta sasa tunalima. Maana sasa mimi nilikuwa nikishindwa kumaliza tuta nisipomaliza haraka, tukirudi nyumbani wanachukua fimbo familia baba wadogo wote, kila mmoja anafika na nipiga fimbo mbili mbili. Mvivu wewe, mmekulia maisha ya starehe huko. Yale maisha tulikwenda nayo yale na elimu tena tukuipata. Mwisho wa siku tuliondoka na kaka.
Kwa kutoroka, kwa kuaga.
Kwa kuaga. Tukamwaga baba, tukaenda kwa mama. Kufika mama akatushangaa, akasema mmefuata nini huku nyie? Akamwambia mama, watoto zako kutuzaa wewe unatuambia leo hivyo? Sisi kweli. Hatukukaa kwake, akatupangia chumba. Tukakaa kwenye kile chumba. Tumekaa, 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 tukaenda shamba. Tuliko kwendaga na baba kule, tukaanza kulima. Alivyosikia tumelima mama chakula ndo kaanza kutuona wazuri. Wanangu, mmelima vyakula. Anakuja tunampa mahindi, anaondoka nayo. Tukatoka kule, kufika kule tukarudi Mpanda tena. Kaka mimi nilimwacha pale Kigoma. Maisha yale mimi niliyashindwa. Nikaambia hapana kaka, ngoja mimi nirudi Mpanda nilikotoka kwa baba. Mimi nikarudi Mpanda. Kufika kule Mpanda sijakaa wiki ya kwanza ya pili, mdogo wangu mimi wa kiume akasafirishwa na mama kwenye treni akaletwa Mpanda. Kisa hataki watoto wa kiume, hawataki kabisa. Yeye alikuwa anataka watoto wa kike, walikuwa wawili. Kamleta kule na kweli aliwasomesha wale wawili. Tukapata taarifa amezaa na mwanaume mwingine, watoto wengine. Kwa tukajua kumbe zile chokochoko mama kumbe alikuwa na mwanaume. Tukasikia kazaa na mwanaume mwingine. Mtoto alivyokuja akasema mama kazaa na mwingine kule, ana watoto. Akasema basi Mwenyezi Mungu amjalie. Baba akampata mwanamke mwingine pale pale Mpanda, sehemu moja inaitwa Msasani. Akatukaenda pale tukakaa, tukawa tunalima, tukawa tumeshazoea tele jembe sasa, maisha ya kitajiri tumeyasahau. Tunalima je, tunalima vizuri. Sehemu moja ilikuwa inaitwa Mpanda, tumelima sana kule mashamba ya kwetu upande wa mama. Tumeishi na ule mama maskini Mungu kule katulea kama watoto wako aliyotuzaa. Yaani malezi aliyotulea hata yule mama mzazi ayaone ndani. Sasa ndugu yake shangazi yangu mimi, dada wa baba, akatoka Morogoro akaja kumchukua baba, akavunja ndoa ya kwa yule mwanamke. Basi kweli baba tukafunga safari huu mwaka 2000 tukaondoka mpaka Morogoro, sehemu moja inaitwa Mikeseko, tukakaa pale. Shangazi alikuwa ni mtu wa serikalini anajulikana sana. Tuseme tu ukoo wa baba serikalini unajulikana. Ni ukoo mkubwa, ni mzito katika upande wa serikali, ila sisi hatujulikane. Mpaka sasa hivi ukoo wa baba familia hatujuani, maana ni koo ya kitajiri, ni koo ambayo serikalini ipo. Shangazi alikuwa anamiliki karibia heka 6,000. Anamiliki milima na vijiji, mashamba. Alikuwa na mume wake anaitwa kakaa pale safi, katupa mashamba, akaanza kulima. Sasa ghafla tukaona tena malumbano. Baba mnashangaza mbele dada yake. Shangazi mara anaanza kumwambia kakangu ni mchawi, unaniharibia maisha yangu. Kasema hapa tena vipi tena? Kule nilikwenda mimi na mdogo wangu ndio ambao tuliokwenda, tukaenda kukaa kule. Kipindi hicho tulivyoachana na kaka kule Kigoma, nilipata habari kwa kwamba kaka katoroka pale nyumbani, amekimbilia Mwanza, akaenda kutafuta maisha yake. Sasa ile malumbano na shangazi, Baba akaamua kutafuta mashamba tena polini, tukaenda tukakaa kule. Sasa kipindi tunakwenda kumtembelea shangazi kutoka poli hili kwenda poli lile, mdogo wangu usiku wa kiume ule alilalamika mwiba umemchoma kwenye mguu. Tukajua mwiba tu wa kawaida. Baba akawa amepata mwanamke mwingine wa Kizalamu pale na wani wa Kikwere pale pale. Yule mama naye tena akatulea kama watoto zake, maskini ya Mungu. Huyu mtoto wa kiume mdogo wetu, ule mguu ukaanza kumsumbua, akawa nakaa kwa shangazi kule sasa. Mimi akili huku na huku ikaja ikavurumuka, tayari akili imekuwa. Nikaondoka pale nikaenda Morogoro mjini, nikaenda kutafuta maisha yangu sasa kule, nikaanza maisha ya ulinzi. Huku sielewi kinachoendelea kwa mdogo wangu. Nimefanya maisha ya ulinzi ya kufyatua tofali pale, nikaona sio mbaya. Mimi nikasafiri tena, nikaenda mpaka Kigoma kwa mama. Kufika pale mama kanikataa tena, kaniambia umefuata nini huku? Ondoka. Sasa akamsafirisha mtoto ule wa kike mwingine, akaondoka na dada yake ili waende wakamuone shangazi Mikese Morogoro. Kafika pale, mdogo wangu wa kike mmoja akabaki asomeshwe na shangazi, ambaye yule anayemtegemea mama anajua kile ndio kitu kitakachomuokoa maisha. Akarudi akapiga elimu ya gharama. Nikaondoka na jamaa hivi mmoja alikuwa ni upande wa mama, kuna undugu, tukaenda naye paka pale Morogoro. Tukaanza kuuza karanga kama kawaida kwenye ungo. Sasa kuna binti mmoja nilikuwa na mahusiano naye kimapenzi. Alikuwa anaitwa ni Halima, ni Mluguru, katokea Mikese. Akabahatika akapata mimba. Sasa akili za kitoto, ndugu yangu ananiambia bwana mimba yako, nikamwambia mimi sielewi bwana, umri huu kweli kupata mimba kweli inakuwa ni vigumu kabisa. 2005 hiyo. Kweli 2006 anamzaa mtoto. Ananiambia bwana mtoto kafanana na wewe huyu. Kumbe nilikuwa sijui kama na mwanaume yule mwanamke. Alikuwa kumbe na mwanaume. Kadai mtoto wa kwake. Lakini kafanana na mimi. Mimi nikakimbia pale, akaja akamchukua mume wake, akaondoka. Nikaenda kule kijijini sasa kwa baba alipokuwa. Jamani, nilipofika kule nilikwenda kumkuta mdogo wangu kaisha. Mdogo wangu kweli kaumia, mguu umetoboka tundu, yani mfano kama huu mguu tundu linatokea huku, maji yanatiririka, macho yale yaishaja ukungu, yani kapigwa kaisha. Kwa vile niliondoka kule kwa baba nikajua kabisa huyu kapigwa pigo la shirikina, ni kapigwa pigo la kishirikina. Nikamuuliza shangazi, nikaambia baba yuko wapi? Naambiwa baba yako kamtoroka mtoto. Kiukweli nauli nilikosa kwa mpenzi wa Mungu. Nilichukua nguo za ule mama, nikapata nauli kwenye treni. Nikafika nikamhadisia mama. Mama kaniambia nataka ukaniletea watoto zangu. Yaani nataka ukaniletea wakiwa wazima. Nikafunga safari Morogoro. Nilipita Tabora kwa baba mdogo. Kufika Morogoro, shangazi aliniangalia akasema naona umepita kwa baba yako mdogo eh? Amekwambia nini baba yako mdogo? Amekutuma eh? Amekupa uchawi. Sasa kufikia, kwa nini anasema mambo ya uchawi? Mdogo wangu alifikia kunikimbia mimi. Akaambiwa na shangazi, ukimwona kaka yako mkimbie. Anataka kuue. Nikaanza kumvizia mdogo wangu. Nikamkamata. Nikafika naye kwa shangazi. Kaniambia, wewe ndio kidume unajifanya kidume. Kaniambia naona umekuwa au sio? Kasema nataka upambane na mimi wakati bado mtoto sana, afu mtoto wangu. Kaniambia wewe hata kama umelisi ku upande wetu sisi, ila angalia. Chukua na huyu hapa ondoka. Nikamchukua mchana. Nafika Morogoro mjini ti. Shangazi kaja na defender la maskari. Anikamate aniweke jela. Akidai kwamba nimemtorosha mwanafunzi. Mimi nikakimbia milimani.
Kaacha watoto.
Nikaacha watoto kawachukua akarudi nao. Nimekaa kule milimani we, nikarudi tena kwa mama. Jamani, anga nilopambana.
Mama kaniambia, yani siwezi nikakuelewa kama hujaniletea familia yangu hapa. Akanipa ugali wa lowe fulani hivi, ugali wa lowe, ule unasema ugali wa Kigoma na samaki. Nikasema Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie nifanye kazi nimalize. Mimi nikaondoka pale mpaka Morogoro Mikese. Nikawa namvizia mdogo wangu wa kike nitoroke naye. Roho ilishindwa, ilikuwa mida kama ya saa 10 na saa 10. Nikasema ngoja nijitokeze kule kule. Za moja kwa moja mpaka kwa shangazi. Akaniambia naona umekuwa sasa, naona umeshindikana kijana. Akaniambia nimeinua mikono, chukua beba wote hawa ondoka. Nikamwambia sasa ule wako niletee tena defender. Sikumficha. Nikamwambia shangazi, ukiniletea defender, ukinikosa nikija hapa na kuchoma moto ya nyumba. Mmenifanya mimi nimekomaa, akili bado mdogo. Jamani, nilitoka pale saa 11, yule mtoto mmoja mdogo wangu anavuja mguu saa unamwagika, kuongea hawezi. Roho kulia nilishindwa, roho inaniuma. Nimetembea kutoka Morogoro Mikese pale Mwiko mpaka Morogoro Mikese masaa mawili. Nimefika pale Morogoro Mikese saa 1, namwambia pale station master, ananiambia leo treni haipiti. Nikaona mkosi kweli mkosi. Asubuhi mimi saa 11 nikamchukua mdogo wangu mgongoni, wa kike mkononi. Leli na mimi, leli na mimi. Nimetembea sana, nafika sehemu nakuta maji na washusha maji machafu, naenda nachota na wapo wanakunywa wadogo zangu. Huku wazazi wanakula starehe. Sasa sijui kwa nini walituzaa. Nashangaa. Na kabaki nateseka. Kaka sijui alipo kule, kabaki mimi ndio kaka mkubwa. Nikawabeba pale, usiku ulipita nimelala nao polini. Asubuhi saa 4 saa 5 ndo naingia Morogoro mjini stesheni. Waandishi wa habari walijaa kama wote. Kwa lile tukio. Kwanza mtoto wa kike nguo alizovaa na ule mgonjwa. Kweli pale nilipata msaada, niliojiwa, nikawahadisia.
Uliojiwa?
Sema akili yangu ilikuwa imeruka. Sikupenda, sikutaka kuhadisia, aliwaambia tu ni mdogo wangu huyu. Msaada ulitoka, walichanga watu mbalimbali pale hela. Nikamchukua mdogo wangu, nikamfikisha kwa mama. Nilivyomfikisha, mama alilia sana. Kaona huyu mama mwenyewe kwanza analia kwanza kiunafiki tu. Kaona analia unafiki tu huyo. Kasema yani baba, ukoo wa baba yako ndo nafanya watoto zangu hivi mimi. Yule mtoto pale wa kiume alianza kutibiwa, kwa pale alitibiwa kurudisha katika hali yake. Tuseme wa kike alikuwa akapelekwa katika hali ya nani ya msukule. Katolewa katika hali ya msukule akataa katika hali ya binadamu. Mdogo akatibiwa pale. Nilivyoona sasa mdogo wangu sasa tayari kashapona. Jamani, aya wazazi wa kike. Akaniambia mama, sasa kazi yako umemaliza, ondoka. Kaona kweli we mama. Mimi niliondoka. Nilivyoondoka, baba kule Morogoro Dodoma, maskari wakamkamata, katiwa jela. Alivyotoka akahamia Kigoma, kamfuata mama. Mimi nimeenda kukaa Morogoro. Kufika Morogoro nikafika sehemu napoenda kufyatua tofali, ndo sasa kapita yule dada, kapita na huyo mtoto. Kafanana nami kabisa complete. Kamwanga kaambia Alima, kaniambia naona umekuwa, nikaambia nimekuwa. Vipi safi, habari za miaka safi. Kaambia naona upo na damu yako. Kasema umekuwa sasa hivi. Kasema kumbe umejua kwamba ni damu yako eh. Akaambia mtoto, kaambia wewe wewe mwite mjomba wako. Kaambia mimi mjomba, mwite mjomba wako.
Mtoto wako mwenyewe.
Mtoto wangu damu yangu.
Unaambiwa?
Akaambia mimi niitwe mjomba. Anaitwa Fabian. Nikawa nafyatua tofali, analetwa pale, nashinda naye. Nikamwambia mbona uniache nikae naye? Akaniambia ukikaa naye utamtorosha. Na mimi ndo namtegemea, ndio kichwa. Kutokana kafuata akili zako, kafuata nguvu zako, kila kitu. Na mimi ndio namtegemea, japo na wengine kwa baba mwingine, ile ndio namtegemea. Kabisa, kwa nini unamwambia nita mimi mjomba? Akaniambia usipende kunioji sana. Hujakuwa bado, nikikukabidhi mtoto utaanza kumtunza. Nikaambia naomba mtoto, hapana. Mtoto alikuwa ni mtu wa michezo. Kama hivyo kwa mtu wa michezo, akafuata michezo, anakuja anamnunulia vitu vya michezo. Ile hali ya kuniita mjomba mimi sikuipenda. Mwisho wa siku mimi nikawa nimeondoka pale, nikarudi kwa mama tena. Kufika kule sasa ndo sasa nikamkuta baba. Baba ananilaumu, umesababisha mimi nije huku. Kaambia mbona umetutelekeza watoto tena anilaumu? Wewe ndio umesababisha mimi nimekamatwa Dodoma, nipewe na nini, nimewekwa jela. Nikaambia sio mimi, ni nyie hamkututunza si vizuri. Mungu analipa. Sikupenda kukaa sana kutokana na tabia za wazazi, nilikuwa nishazielewa zile. Mimi nikafunga safari nikaenda Morogoro. Nikafika kwa ndugu zangu ambao binamu zangu Mikese. Kamuulizia shangazi, akasema oh, shangazi yako hapa kashahama. Baba yako shangazi kafariki. Muona ile shangazi yako yupo sehemu moja panaitwa Mvuha.
Yaani baba shangazi, mume wa shangazi.
Mume wa shangazi kashafariki. Na maana kabaki shangazi yangu mume wa kike ambaye upande wa baba. Yupo wapi? Kaniambia yupo Mvuha huko Kisaki. Wakanielekeza nikaenda. Nikamkuta kweli kalima mpunga mwingi, kaniambia shangazi umekuja eh. Kaambia shangazi hujatumwa? Kaambia sijatumwa. Kweli eh. Kaambia shangazi hujatumwa? Kaambia pita nani tabula kwa babako mdogo? Kaambia mimi sijatumwa bwana. Haya shangazi, tukalima ule mpunga, tumefukuzia ndege ule mpunga tukauvuna. Kaniambia shangazi, kweli nimeamini kweli shangazi, sasa hivi umekuwa shangazi, nisikie nachokwambia. Huu mpunga huu, simuona gunia 100 hizi za mpunga eh. Hata kama nikifa leo hii mimi, binamu zako ambao watoto zangu mimi wasije wakalisi, wasije wakachukua.
Kisa?
Kisa mimi wanitunze, wanisamini. Kaambia sawa. Alafu pia na mikoba mtoto fulani alinde, alisi mjukuu. Nikaambia sawa.
Mikoba ya?
Yani mizimu, kuna kuwaga na mila za mizimu. Yani uganga. Uganga.
Alikuwa ni mganga.
Alikuwa ni mganga. Kwa akasema alisi nani mjukuu fulani. Sijui alikuwa amejitabiri siku ameenda kununua mabati Mvuha sokoni kuleta mabati ili tujenge. Nishanga tunapigiwa simu, bwana shangaza kwa bwana kagongwa na nyuki. Amekufa. Aipelekwa Morogoro mjini. Ina maana wale watoto zake ndio wamempokea. Nililia sana sana sana. Nililia sana nikiwa namiliki mali yake na iangalia ndani mle. Nakumbuka walikujaga watoto watatu. Walikuja pale akaniambia, binamu kaka yetu we, umemtunza mama yetu vizuri, sisi tunakupenda, ila kwenye msiba usije. Ndugu tuseme, yani ndugu zangu zetu sisi kaka zetu, alafu na upande wa ndugu wa marehemu ambao baba kaka zake dada zake wametoka Sumbawanga wamekuja hapa Morogoro, wameandaa kifo chako, wanadai umemuua wewe. Umemuua mimi eh? Kwa hiyo tuna pale pale ile maneno aliyoongea shangazi, sijui wasichukue mipunga, sijui wapi fulani, niliwaambia bebeni vyote. Nikaambia chukueni vyote, wakabeba vyote. Nikatulia kule. Wakanipigia simu, wakanipigia simu, wakanipigia simu, wakanipigia simu. Kupokea. Nikafunga safari, nimekaa sana, nikafunga safari, nikaenda kwa mama. Kufika kule kwa mama, nashangaa mama anapiga makofi. Hapo hapo Kigoma hapo. Anaambia, hongera. Nasikia umemuua shangazi yako ili ulisi mali. Mimi nimemuua shangazi nilisi mali. Kaambia mama nashukuru. Mama nilimkuta tena pale maisha ya kitajiri tena yameanza kufifia. Anakaa kwenye kinyumba cha udongo, kinyumba juu cha majani. Anauza pombe kali zile. Yaani nikiongelea pombe kali yani gongo. Alafu na anavua samaki. Yaani maisha kashachoka.
Ile mali imeteketea. Alafu kwenda kumkuta dada yangu kashazalisha watoto. Yaani ile hela aliyokuwa anasomesha shule alikuwa anahonga shuleni. Kashazalisha watoto. Nikasema Mwenyezi Mungu, tuone. Kama alituona sisi sio wa thamani, kamuona wa thamani ndio huyo wa kike. Mwenyezi Mungu atamsaidia wa kike. Nikatoka pale kwa mama Kigoma, kamsaidia Sade vikazi. Na sikuwa tena nakukaa sana. Nimemsaidia pale vikazi, nikampa nauli, nikaambia mama niwekee nauli 20,000 hii hapa, nikaenda kumsalimia na ndugu mwingine bibi. Sasa siku kwenda kuchukua nauli, nikamwambia mdogo wangu ambaye ndio upande wa baba mwingine, kaambia mama nipe nauli yangu. Akaenda akampa hela nusu. Kuja pale mtoto kunipa ile pale hataki. Anaitwa Chiku, baba mwingine huyo. Ambaye ndio amechezea pesa mali ya baba yetu sisi wazazi. Ile pesa kata kuitoa, kata kumpiga. Akalala. Asubuhi kamfuata mama mtoni. Anakuja yule dogo na mama ananiambia kwamba eti mimi nilitaka kumbaka mdogo wangu chumbani usiku ndani. Akapiga kelele eti raia ndo akaja kusaidia. Mimi nimbake mdogo wangu. Alafu nikaja kusikia tena dai kwamba mdogo wangu huyu ambaye niliyomuokoa kumsaidia kutoka kule kwa shangaza ambaye nilihangaika naye kumsaidia maisha kumuokoa. Akaja kaniambia eti nimemwambia eti yeye baba yake sio baba yetu sisi, ana baba mwingine. Mimi
Anayesema hayo
dada mdogo wangu niliyomtoa Mikese na hangaika naye barabarani lelini kumuokoa, unakuja kuniambia na wewe nimekuambia sio baba yetu huyu, umezaliwa na baba mwingine. Kaambia wewe. Mama tena alichukua begi, toka, ondoka, sikutaki hapa, toka, nishakwambia sio mtoto wangu, toka. Umetaka kumbaka mdogo wako, mimi nataka kumbaka mimi kweli? Kachukua begi. Nakumbuka kaka alinipaga suruali moja nikavaa, kashatoka Mwanza alikuja. Babu alinifuata pale, mama mdogo kanipa nauli, kaniambia tunakusii, tunakuomba ukienda urudi. Mimi niliondoka nikasema ngoja niende kwa baba Mpanda Katavi. Nikafika kwenye kile kijiji. Sasa nishakuwa ni mgeni, sifahamu ndugu hapo wapi tena. Nikakaa pale, nikaanza kukata ng'ombe majani, jamaa akaniunganishia, akaanza kukatia ng'ombe majani pale. Akaniunganisha kwa jamaa moja alikuwa nani, tukaanza kulima nyanya. Tumelima nyanya, nyanya, nyanya shambani. Nyanya tumelima vizuri nyanya. Siku moja yule jamaa alikuwa ameenda kununua chakula mjini. Mimi nilivamiwa na simba. Mimi nilikwenda nikapanda mti wenye mwiba. Nikalala juu ya mti.
Simba wako chini,
Simba kama simba yupo chini mpaka kuna kucha asubuhi, nilianguka chini.
wakiwepo wakiwa wameondoka.
Wakiwa wameshaondoka. Mimi nilijiburuza mpaka kwenye ile kambi ambapo tulipokuwa tunalima nyanya.
Kambia
Yule jamaa akakaa kule siku mbili. Alivyorudi kufika hapa nikamwadisia, akasema da, pole sana ise, baba alikuwa anaumwa hapo, nilikuwa namuuguza. Kaambia ina shida bosi, ila mimi ni mzima. Kajikuta chaji kanda kanda miba humo maji tayari. Nikaona ni maisha tu. Kwanza nilivyomwambia siku tena kutoka pale, kaniambia kweli ili poli lina simba. Sehemu moja inaitwa Kampuni, Mpanda Katavi Kampuni. Ni kijiji cha Misunkumilo. Kweli kuna simba. Na kweli nyanya zilipoiva, ndio sasa nikaanza kuona watu wanatoka kijiji kile wanavuka maji wanakuja kununua. Nikasema ala, kumbe kuna kijiji kumbe kingine, kajua labda tupo sisi tu hapa. Mara nilikuwa nakunywa maji ya mtoni jamani, nilikuja nikaalisha. Sikujua kama ni kipindupindu. Alikuja kunibeba. Tuseme tu nilikuja kuamka mimi nipo hospitalini. Aliamka dokta akanikimbia, nimekonda. Kaambia dokta, vipi tena nipo hapa? Akaniambia aliyokuleta hapa uliumwa kipindupindu. Aliyokuleta naye hapa hayupo. Amekimbia. Hivi wenzako walikuwa wanakufa, tunaondoka, tunawatoa. Wewe umezimia wiki nzima ndo unaamka. Akaniambia dokta, wewe bado Mungu anakuona. Nikakaa pale nje napunga upepo. Sasa nikapiga akili. Kwa hiyo nilitaka kufa. Jamani nilitoroka. Ndugu mtangazaji, nilitoroka.
Hospitali.
Nikamfuata jamaa kule kijijini.
Kuna naye akanikimbia. Vipi umepona? Kaambia ndio, akaanza kaniambia bwana wewe nilikutoa pale umejialishia kipindupindu hoi. Hata hivyo tulijua umekufa. Kaambia umeniokoa maisha, nashukuru. Sasa pale kwenye kile kijiji tukawa tumeendea naye, nilikubali naye mkataba wa 180,000 mwaka.
Kwa
Nashangaa ile akili ile kufika mwezi wa kumdai hela, nilishangaa na kwenda kumfungulia kesi kwenye kile kijiji. Roho iliniuma sana, na wakati aliokoa maisha yangu nilikuwa nimekufa.
Wewe ukaenda kumfungulia kesi.
Kumfungulia kesi, hataki kunilipa hela yangu. Baadaye kuna mzee mmoja alikuwa amenikamata amenishikilia, yule mzee. Baadaye nafsi ilinisuta sana, nikamwambia basi. Kumbe kile kijiji nilipoenda kumshtaki yule, kumbe ndio kijiji ambacho mimi nilipozaliwa, ndio ukoo wangu wa baba ndipo upo pale. Sielewi. Yule mzee alikuwa na binti wake mmoja wa kike mzuri, nikampenda. Nikakaa pale tayari vizuri safi. Siku moja mama wa baba mdogo alipitaga pale, kasema huyu mwanangu. Yule mzee kasema, unataka kumchukua nguvu kazi, mimi nimemuokoa kule kijijini mapoli, unasema tena mtoto wako. Nikamwambia kweli ubaba na nini, mama mdogo alikuwa anaishi na baba mdogo. Kashanga, Ina maana kijiji unakijua hiki? Yule mzee alikuwa anajua mimi ni mtu wa Dar es Salaam, hakujua kama ni chimbuko la pale. Sasa baba siku kaja akapita, akaja akanikuta pale, nikapiga goti nikamwamkia. Yule mzee kashika mdomo. Unamjua? Nikamwambia baba yangu. Baba sasa ndo sasa anaongea sasa, mwanangu we, huyu ambaye anayekutunza huyu hapa ambaye mimi ni shemeji yake, shemeji ya baba ambaye ndio kamuoa. Ananiambia huyu shemeji yangu ambaye ndio mzee unamuona, dada yake nimemuoa. Sasa na mimi huyu mzee, yule binti yake wa kike ndio mchumba wangu, nilikuwa sijui na mzee ajui, baba ajui.
Na mzee anajua.
Leo mzee naye alikuwa elewi. Yule mzee kale kashika kichwa.
Kwa sababu aliyajua mahusiano sasa ya kwako na huyo mtoto wake.
Yule mzee akasema wewe, ina maana kumbe kijiji hiki mwenyewe. Nikaambia jamani, mimi ni mzaliwa wa hapa. Hapa ndio shina langu, hapa kampuni. Kwa ina maana baba yako mdogo kamuoa dada yangu mimi, kumbe ndio baba yako. Binti yule pale alifunga safari, alikimbia kwa aibu. Nami nikaona mtihani. Ndipo pale nilipofunga na mimi safari, nikarudi Morogoro. Nikafika Morogoro nikakaa. Kufika Morogoro ndio 2015. Kafika pale nikakaa Morogoro pale, nikaanza mambo ya sanaa, mziki. Ikaja kunichukua shirika moja inaitwa PST, sijui PF PST, ikanienda kanisomesha upande wa sanaa, PFT, ambapo ilikuwa inaongozwa na jamaa mmoja anaitwa Wilson. Akanisomesha sanaa, akanisomesha kwa gharama yake. Kweli nikasomea sanaa pale, ikaingia kwenye damu sanaa. Nikaanza kuimba mziki. Nikapata jamaa yangu akanitoa pale Dar es Salaam, Morogoro, akanita Dar es Salaam hapa. Nikiwa kule kule Morogoro nilikuwa nashirikiana sana kwenye makundi ya sanaa mbalimbali, ila kipaji changu kilikuwa ni cha comedy. Na maana watu wakawa wananitenga kwenye makundi, wakiandaa movie wananikimbia. Au waniti kwenda kucheza, wakajua mimi nitatoka haraka. Nikachukuliwa na jamaa yangu nikaja Dar es Salaam. Akanipokea jamaa yangu akanipeleka Ilala pale. Kwa mzee mmoja anaitwa Sharifu, Mwarabu. Anapokea sana wageni na ni wageni wenzake sana kutoka Oman. Nikawa na kazi ya bekari pale. Ule mzee alivyojua kipaji changu akaniambia endelea na sanaa, ni maisha vile vile. Nikaanza kwenye makundi ya Kawe, Tegeta, Wakalandima, Mtongani, nikafanya sanaa ambayo niliosomeshwa na ile shirika. Nikaja nikashuti movie ya kwanza, ambayo ile movie ya kwanza nilikuwa nimeandaa kundi langu mimi mwenyewe. Yule ambao nilikuwa nimeenda naye nimeshirikiana naye alikuwa ni mwanafunzi wangu. Maana msinione hivi nina kipaji cha kusomesha sanaa watoto kuanzia miaka 3 mpaka 5 mpaka 6, na naelewa sanaa hata japo nimetoka kwenye msoto wa maisha magumu. Akaja ndo sasa akaniletea Lamek mdogo wake na Kanumba. Akaja nikaungana naye.
Lameck akaja akamleta dada mmoja anaitwa Angel Kraus. Kipindi cho Ruge ndo anaumwa. Yule dada ndo akaja kanishika. Nikashuti naye movie moja Lameck, nikaenda kushuti Mtimwambehe ile Pugu. Ile movie alivyoiona Lameck, akaenda kumuonyesha mama yake. Mama yake siku kanita, oh njoo tuongee, sijui tukubaliane, sijui hivi, sijui masharti. Mimi nikawa kilangu ipo bize. Ile movie mwisho wa siku wakaja wakanidhulumu, maskini ya Mungu. Ile movie niliitaga Masai na Malulu, wakaja wakaigeuza kiswaswadu. Yaani movie fulani hivi vitoto vinamwekea kama vile tunguli. Masai alikuwa na ng'ombe analishalisha kijijini. Ile movie ndio nimeitunga mimi na ule Masai mwanafunzi wangu mimi mpaka Lameki vile vile. Akakimbia na ile story. Mimi nikaendelea na tena na filamu zingine tena upya, nikaja nikashuti filamu nyingine tena ambayo inaitwa Kisa Vikoba. Mama yule baada ya kushiriki na wale watoto, yule mama akaja kuniambia, maana sasa kipindi sasa yule dada wa Angel Klaus, yule Angel akawa sasa amenikamata mimi sasa. Jamani,
Amekukamata kivipi?
amenishikilia ni fadhili. Ndugu mtangazaji na wananchi jamani. Nikaja labda nimefaulu maisha. Mama yule alivyoona na nani namchukua Angel Klaus nampeleka pale, mama kaona kumbe anataka atoke kupitia watoto zangu mimi huyu, ngoja nimkomeshe.
Mama yupi?
Akaenda Mtwara yule mama, wale watoto wale wasanii na wafundisha sanaa ambaye ni Mdengereko sijui nani Matumbi wa Mtwara, ambao yupo Gongo la Mboto, yupo Gongo la Mboto pale. Akaenda akamleta mganga
Kutoka Mtwara.
kutoka Mtwara, akaja akanipiga pigo lingine hilo, kanizima nyota zote, kila kitu. Nilichanjwa goma chale humu, ananiambia ananiongezea nyota, kumbe kanibeba kila kitu. Alafu Angel Klaus wale walikujaga wakamtaka mtoto mmoja, nilikuwa nimempika ameiva, anaitwa Sala, wakataka kumchukua, maana yule mtoto alikuwa ana wazazi huku Dar es Salaam wamsomeshe. Ndipo utata ulipokuja kuingilia, akidai mama movie ile mbona nimezulumiwa, alafu kwa nini nataka nimpeleke kumsomesha mtoto mwingine? Kwa nini simchukue mtoto wake wakati mtoto wake alikuwa anasomeshwa yeye mwenyewe, huyu mwingine asomi? Nikaona mama anaita nini ubaguzi, ndo akaleta yule mganga kanipiga machale, akaniambia nimekukomesha.
Ukajuaje sasa kwamba nyota imezimwa na kila kitu?
Alikuja akaniambia akasema, nimekuletea mganga, nimekuzima kila kitu, ili nimeona kwa kwamba wewe unataka utoke maisha kupitia wanangu, afu kingine unataka kumpeleka mtoto mwingine aende akasome kule, wakati sio damu yangu, sawa ni mtoto wa dada yangu, kwa nini usimpeleke mwanangu? Ndio maana nimeona nikuletee mganga, na hivi ukirudi kwenye sanaa nisiwe mimi, utaniona. Na kweli nilisota sana. Angel Klaus alinikimbia, maskini ya Mungu, maisha yangu, ndoto yangu ikawa imezimwa na ule mama. Nimehangaika sana sana, nimesota, nimesota. Mzee mmoja ndo sasa akaniokoa yule mzee sasa. Akaniokoa yule mzee maskini ya Mungu. Nilikuwa naota njozi nakimbizwa na mikuki. Nilikuwa nikitembea mitaani na biashara yangu, nzi nyuma wananifuata kama nimejinyea. Nikasema nimekwisha, mama alivyonipiga yule kweli, nikasema uchawi upo. Nikasema kweli Mungu kaumba binadamu, ializi tunaikanyaga. Hey, na mambo. Kasema kweli kuwa uyaone. Kweli yule mzee alikuja akanitibia, kweli nikapona. Sasa kuacha sana nikashindwa, nikarudi tena kwenye game tena. Nikaandaa movie zangu moja kisa vikoba, nikatupia mtandaoni, kweli haikutoka, ikafa. Nikaachana na sanaa. Nilikuwa na kameramani wangu ambaye anaitwa ni Gongo la Mboto, ni shehe, ila yule jamaa ndipo nimekuja kuamini ana roho ya hivi, ni mnafiki kweli. Binadamu waweza kushikana wanafiki. Nimefika pale kweli nikaandaa naye tena nani movie mbili zingine, nikashoot movie zingine mbili tayari tatu. Juzi tu hapo mwaka jana hapa nikaambia ndugu yangu zipeleke, umeona kwenye ma TV. Akaniambia hizi movie nikizipeleka kule sasa hivi umerudi upya, ni tofauti na kipindi kile, zikaenda kuonekana wewe utatoka maisha utaniacha mimi.
Pole.
Tosha jamani, nikainua mikono nikasema basi. Movie hivyo sipo kule zimekaa.
Basi naendelea maisha yangu ya kawaida mengine ya taratibu.
Pole sana. Kwa hiyo kazi ya sanaa umeifanya na unazo ambazo zipo tu ndani.
Na movie na hivi na muziki nimetupia mtandaoni na cover nimetupia, nimetoka kuimba studio ya jamaa yangu Pudo. Na hivi nina movie ambao kwa kwamba zikiingia, yani mtu yoyote kama akitokea akanikamata, zikiingia sokoni, kazi imeisha.
Kazi imeisha. Sawa, kwa hiyo nini wito wako kwa aliyekufuatilia kuanzia mwanzo hadi wakati huu tunapoelekea kutamatisha, na ikiwezekana uache mawasiliano yako kwa mdau yeyote aliyesikiliza mkasa wako na atakayeguswa kukusapoti kwa namna yoyote, iwe katika movie au katika maisha, ajue anakupataje.
Kwa mimi kwanza nashukuru kwanza ndugu zangu wa Tanzania wenzangu na binadamu kwa mjumla dunia nzima ambao kama mmeniona, mmenifuatilia na kunisikia maisha yangu. Mtu anayetaka kunisaidia au kuja kunikamata mkono upande wa sanaa, mimi naleta upande wa sanaa, upande wa sanaa nipo vizuri na movie zangu zifike sehemu husika. Ainiambia zipo Azam, Azam hazionekani. Aliniambia zipo DSTV, DSTV hazionekani. Aliniambia zipo ITV Tanzania hazionekani. Kumbe mwisho wa siku ndo kaja kaniambia zikitoka wewe utaonekana, utakuwa umetoka umeniacha. Unaweza ukanipata kupitia namba ya 0679 04 31 86.
Maswali machache. Kwenye familia kuna kauli ulizungumza ya kwamba mama aliwafukuza akamchukua mwanaume mwingine akawa anaishi naye, na umeelezea mlibahatika kumjua, na kwa upande wa baba na mama mlizaliwa watano. Je, baada yenu mama akiwa na huyo baba mwingine alibahatika kupata watoto wangapi, kwa maana ya kwamba una ndugu wangapi hadi hivi sasa?
Naona umerudisha nyuma. Upande wa baba mwingine wapo watoto watano.
Upande wa baba.
Mwingine kuna watoto watano.
Kwa hiyo mama amezaa jumla ya watoto 10.
Watoto 10. Hata hivi hivi hapa katikati hapa mdogo wangu mimi ambaye niliyomuokoa kipindi kile kutoka Morogoro alitumwa na mama. Maana kumbe wakati nipo Dar es Salaam tulianza kutumiana na message yule mdogo wangu wa kike ananiambia mama huku anakuombea laana, anavua nguo ili Dar es Salaam huku uwehuke uwe chizi. Nikaambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuwa chizi. Kalinitupia matusi sana yule dada yule.
Sababu?
Sababu kisa nimegoma kwenda kurudi kule. Kwa hiyo anadai mama anavua nguo ili mimi niwe chizi laana. Na kweli dada alitumwa akaja Dar es Salaam huku ananitukana matusi kwenye message. Alifikia Magomeni kanisani pale, lakini nilivyofika pale Magomeni kanisani kuja kumuona mwenyeji, kanipia kasema kafikia Manzese hapa nani msikitini, kwenda Manzese pale msikitini, nikaenda kumuona leo naibu, nikaambia nashukuru sana, umenitukana, nimekuokoa maisha, nimesota na wewe. Leo hii mimi unakuja kunitukana matusi ya hivyo. Unakuja kuniambia kwa kwamba mama yupo anao mama mzazi ananivulia kuwa nguo nani nguo niwe chizi. Nikaambia kamwambia mimi nishakuwa chizi tena nani tena tena na madaftari hapa mimi ni chizi. Ni chizi. Nani nikamwambia peleka ujumbe huu. Mzee mwenye ile nyumba jamani. Chozi limtoka, aliniambia kijana, Mwenyezi Mungu atakusaidia na usiende. Nilimwambia sister, nikamwambia mdogo wangu wa kike, mimi maiti yangu nataka izikwe na watu wengine, sio na ukoo wangu, kwa matukio mnaonifanyia.
Kwa nini wewe ulikubali neno la kwamba umeshakuwa chizi na aliyekuwa haujawa chizi?
Kwa jinsi alivyonitumiaga message na kunipigia simu ananiambia mama navua nguo niwe chizi, niehuke, niwe chizi, nivue nguo barabarani. Alivyokuja kunikuta mzima. Maana nilikuwa na madaftari ya story, nilienda kwa fundi kuwamezesha watoto story ya movie, nilienda nayo kule. Niliamua tu kumwambia mbona madaftari hapa mimi ni chizi tayari. Kaambia tu mimi ni chizi, kamwambie mama nimemkuta na madaftari anatembea nayo ni chizi. Kwa hiyo zoezi la kuvua nguo umefanikisha, umevua nguo mama tayari kaka kule Dar es Salaam ni chizi. Kaambia peleka ujumbe, nikaambia lakini kuja kukanyaga nyumbani. Kaniambia kaka njoo tuite wazee tukae vikao. Mama anasema ndio umemkataa. Nikamwambia leo mnageuka. Nikamwambia wewe mwenyewe si mnafiki. Ulikwenda kuambia mama kwamba mimi nimekwambia wewe umezaliwa na baba mwingine sio wewe. Alafu mdogo wako baba mwingine akwenda kuniambia mimi nimetaka kumbaka chumbani kisa nadai nauli yangu. Unakuja kunitukana meseji. Alafu mnaniambia tena kwa kwamba Mimi nataka niwe chizi, mnanivulia nguo. Kwanza umesahau nilivyokuokoa maisha yako. Nikaambia naomba uondoke. Sitaki tena utumwa uje kunifuata Dar es Salaam huko.
Ukiwa unajua wewe sio chizi na ukiwa na imani uchizi utakupata au hautokupata.
Na ni mzima mpaka leo. Kama nitaupata uchizi, nitaupata uchizi kwa kupitia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Maana ndugu mtangazaji, mama kanizaa ila nimejikuza mimi. Kwa mama nimetoka na umri wa miaka 8.
Sawa, kwa mama una ndugu wengine, kwa hiyo jumla mpo 10 upande wa mama. Baba alioa mwanamke mwingine aliporudi pale Mpanda, na mwisho wa siku unadai shangazi akaja akamchukua baba akaivunja ile ndoa.
Yeah.
Aliacha watoto pale au ilikuwa bado?
Baba hakuzaa tena.
Na kwa nini shangazi alivunja ndoa ya baba?
Sijui maisha yao tu jinsi na ukoo wao jinsi na mila zao wanavyoishi wao, sikuelewa. Tulishangaa tu tunaondoka tukapelekwa Kinani, tukapelekwa Morogoro.
Sawa, baba akaja Morogoro akawa na mke mwingine, baadaye Dodoma. Huko nako kulikuwa na watoto ndugu zako wengine au
Akuzaa na mwanamke yule, akuzaa ile kwa anaishi tu.
mama mpaka hivi sasa? Baadaye unadai akapitia hatua akawa anaishi kwenye nyumba ya tope yenye nyasi juu iliyoezekwa kwa nyasi. Maisha yakawa yamebadilika kabisa. Baada ya pale mama sasa hivi yupo katika hali gani, anaendeleaje na vipi kuhusu hali ya baba?
Baba jamani, niseme tu kwa ndugu mtangazaji, kwa mama mpaka sasa hivi sijakanyaga na miaka 10 na sitaki kwenda.
Haujui kinachoendelea kule.
Yani tuseme tu mama maisha yake sasa hivi ana maisha yaliyokwisha hali ya chini. Niliambiwa katikati hapa nipigiwa simu akaniambia baba sijui anaugua sijui kaenda kakama polini mitoni huko sijui. Mimi tena sipo, maana walionifanyia na ndio pambana nao kuokoa familia yangu, wadogo zangu na jinsi familia inavyoninyanyasa na kunitesa na matatizo niliyopitia ni mazito. Tamaa imekata na miaka 10 na hivi kuja kukanyaga.
Ila wapo wanaendelea tu vizuri.
Wapo na kuna mwingine juzi hapa alitumwa mtoto wa baba kufikia, kaja kaniona, nikaambia mimi nipo ni mzima Dar es Salaam, alikuja naumwa nikamsaidia.
Sawa, baba akawa anaumwa ugonjwa usioeleweka, ukapewa umsafirishe kwenda nyumbani ili akapate matibabu. Ikawa ngumu kufika, lakini baada ya wiki moja hatimaye mkafika. Baada ya kufika wakaanza kutengeneza dawa unadai katika viungo, baadaye ukaja kugundua mama alimloga baba. Zile dawa walizomtengenezea kumsaidia, ukiwa unaweza kuwa na kumbukumbu nazo?
Hapana, mimi nilikuwa naona tukaa vile tu majani tu, maana sielewi ni dawa gani, hata majina siyajui.